Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na makafiri kweli kweli kabisa. Wewe mfano na tumekaa kama hivi, jasa kama hii, kaingia mtu kule msikitini, kaingia kule, kavua nguo, kakojoa. Wewe hii sura irudishe leo, alafu mfano ni wewe, mtu ameingia msikitini leo, afanyaje? Unaweza ukamua kabisa msikitini, ukamua. Lakini ilishatokea tukio hiyo, ameingia mtu msikitini akakojoa. Kina Saidina Umar sio wale ni hao kina Saidina Umar hao waliowasikia hao vidume ambao walikuwa wanazungumzia mbele, atakayuko wakammalize unaona jamaa yani kwamba wamezuiliwa, yani walia kwa uchungu, ama mwacheni jamaa akakojoa baba akamaliza. Lakini kule yaona jamaa vidume wanakuja dume mtu amwambia malize yote yaona yani. Mtume akasema mwacheni, mwacheni. Baada ya pale kwamba wewe akachukua chombo mwage maji pale, sio kwamba yule yule mwage maji pale, kama mwingine akachukua chombo mwage maji pale, jamaa kule angalia. Basi baada ya kusamehewa yule bwana alikuja tu akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma arhamni wa Muhammada, Mwenyezi Mungu ni rehemu mimi na Muhammad, wala tarham hao wote sio rehemu wakavipindi hawa. Akaambiwa usifanye hivyo. Lima hajarta alwasa, kwa nini umekifanya finyo ambacho ni kipana? Maanake inna rahmatallahi, rehema za Mwenyezi Mungu ni pana. Kwa hiyo sema Mwenyezi Mungu turehemu sote. Yule bwana kwa sababu hiyo akasilimu. Na yule mmoja Daafur, katika vita vile watu wapambana kwenye vita kwelikweli, watu huyu yuko mashariki, yuko magharibi, watu wametapanyikana. Ikafika sehemu ilikuwa mtume amepatwa na nini, na mvua inalitoka nguo zake, akavua nguo zake baadhi akazianika, kisha akapumzika sehemu, akapumzika, hakulala usingizi. Sasa mtume sio usingizi huo, hakulala. Alikuja bwana mmoja aitwa Daafuri, bwana ni adui mkubwa, akamwambia ya Rasulullah, man yamnauka minni ya Rasulullah, leo ni nani atakayekuzuilia wewe mtume mimi nisikuue? Ni nani? Maanake toa shahada kabisa bila kumaliza tu leo. Mtume alisema Allah, alitoa ile Allah, ilitoka Allah. Yule bwana pale pale mkono upanga chini, usikie ile Allah, upanga chini. Fatanawalahu rasul, mtume akauchukua ule upanga ule ule akauchukua, akamwambia man yamnauka minni ya Daafur. Mfano wewe, hii sura ilivyo kwako wewe, mtu atakaa kuue ukamtairi kishehe, ukachukua wewe upanga, wewe wamfanyaje? Wamsamehe? Wamfanyaje? Alikuwa anataka kuue huyo, lakini mtume alimwambia man yamnauka minni ya Daafur, nani atakuzuilia leo nisikuue wewe Daafur? Nabii Rasul akamwambia la ahad, hakuna yote. Mtume faafa akamsamehe yule bwana. Kitendo kile kikamfanya yule bwana asilimu. Kwa hiyo watu wengi wamesilimu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa tabia zake. Watu ambao kila siku enda mlangoni amwaga uchafu, amwaga maji, amwaga nini, Mtume ambaye ondoeni, kila siku uchafu, ondoeni. Siku ya siku huyu bwana mbona leo hayupo? Mimi akamtazama itakuwa ni mgonjwa kweli, hakika yule mtu ni mgonjwa bwana. Mtu ni mtu gani huyu? Mauzi yote nilomfanyia na alijua kama ni mimi. Leo nauma hajasalimia. Hapana, watu wakasilimu. Kwa hiyo wale mabwana walikuwa idha raauhum, wanapoona wao, qalu, husema inna haulai la dhalun, hawa wamepotea. Wama ursilu, wala hawakutuma wao, alaihim, juu lao, hafidhina, kuhifadhi, yani kwamba wao wametumwa hawa mushirikina kwa hawa waumini kwamba ni walinzi wawachunge, kwamba huyu ni muumini, huyu ni mwovu, huyu amepotea, huyu kadhaa. Wala hawakutumwa hivyo. Wama ursilu, wala hawakutumwa wao, alaihim, juu lao, kwa hawa waumini, hafidhina, kuwahifadhi hao kwamba huyu ni muumini, huyu ni mwovu. Falyauma alladhina amanu, basi leo wale ambao wameamini, minal kufari, kwa makafiri, yadhakuna, wanawacheka. Siku ya Kiyama tayari, siku.
Ya Kiyama waumini na wao watawacheka makafiri. Falyauma alladhina amanu, basi leo wale ambao wameamini minalkufari, kwa makafiri, yadhhakun, wanawacheka. Ala al-araiki, wako juu ya vitanda makochi ya nduruna, wanaangalia, wanawaangalia, wako juu ya vitanda, sasa wanaangalia makafiri kwa wanacheka, wanawacheka kwa istidhai. Mwenyezi Mungu asema hal thuwiba al-kufaru, je, wamelipwa makafiri ma kanu yafaluna, kwa yale ambao walikuwa wakifanya, jibu lake wamelipwa. Kwa hiyo kafiri yeyote ambaye atakuwa anafanya istihzai na kuwadharau waumini na kuwakejeli waumini, kama hawa walilipwa, basi na wao pia watalipwa siku ya Kiyama. Na aidha akauliza mtu, sasa walilipwa vipi na kiyama bado? Hawa makafiri wamefanya shere waumini hawa, wakawadharau na wakawacheka. Mwenyezi Mungu asema hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafaluna, hawa wamelipwa vipi na kiama bado? Kiama kuna kiama kikubwa na kidogo. Kiama kidogo pale unapokufa tu kiama kidogo kimeanza. Kwa hiyo pale pale zitaanza habari pale. Kama wewe ulikuwa ni mwema utaziona pale pale, kama ulikuwa ni mwovu pia habari utaziona. Kwa hiyo kuna kiama kusura na kuna kiama kubwa. Kiama kubwa ni hicho cha kuhesabiwa watu, lakini kiama kidogo pale unapokufa tu pale pale habari zinaanza. Hal thuwiba al-kufaru, je, wamelipwa makafiri ma kanu yafaluna, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya, ndio wamelipwa. Ay hal juzia al-kufaru fil akhirah bima kanu yafaluna min al-mu'minina min as-sukhriya wal istihza'i? Naam, ndio wamelipwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe katika watu wema inshallah, ambao wametajwa katika sura hii na sura nyingine. Mwenyezi Mungu hizo pepo za hizo neema za peponi ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja, basi Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo hiyo kwa rehema zake, kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Allahu lima yuhibbu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Faqala Allah.